Yule mbwa ataangaliwa, watajua amepigwa. Mbwa anachukuliwa, anapelekwa kwenye kituo cha kumfanya mbwa ajisikie vizuri tena. Alafu wewe unapelekwa polisi, unaandika maelezo, alafu watu wanaojishughulisha na akili za binadamu wanakuchukua, una saini kozi ya wiki 2, namna ukafundishwe namna ya kuwa na utu kwa wanyama. Alafu taarifa zako zile zinachukuliwa zinawekwa kwenye kitu kinaitwa social insurance namba yako. Ukienda kuomba kazi mahali popote, kuna kitu unaombwa kule, unaambiwa kalete polisi ripoti. Ukienda kuleta ripoti ya polisi, uleti wewe, polisi ndio watatuma kule unakoomba kazi. Inaambatanishwa, huwa ana tabia ya kupiga na mbwa. Kwa mwajiri anaamua huyu ni mshenzi, huwa anapiga mbwa, mbwa anapewa thamani hiyo, mbwa anapewa thamani hiyo. Mti uko kwako, kwako umepanda kwako mti mjini, ukitaka kuukata mti unaomba kibali jiji ama halmashauri, wanakuja wauangalie kama una madhara ya kuwa mtu. Ukikata bila wao, wewe ni mtu mbaya katika mazingira duniani. Faini ni mpaka milioni 100 mpaka 200 Tanzania. Vitu vinavyopewa thamani. Hapa mnasoma taarifa ya watu kutekwa na kuuawa, alafu mmekaa poa tu. Yaani Tanzania wanaweza wakajisikia vibaya Yanga kufungwa na Simba kuliko mtu kuuawa. Nchi na shida hii. Kuna shida. Sijui niache kazi ya siasa mheshimiwa, mimi niwe mwinjilisti, nianze na nyie kabisa. Kuna shida kubwa. Tunaongeaje habari ya mtu kufa? Hivyo nini maana ya kuishi sasa? Na huu mkoa mnauawa sana huu. Na mnajifanya majasiri kweli watu wa Mara. Bango lenu ndio limeza. Sasa unaingia Musoma. Yaani majifaga yenyewe ndio wababe, na sisi tunaogopa kwamba watu wa Mara wababe. Na kuja huku nasomea ripoti ya mnakufa kufa, mnauliwa kama kuku bwana. Wazee wangu, mimi kazi sipendi, naifanya kwa sababu ya wito kabisa. Yaani ninavyozidi kutembea na kuona matatizo, nasema nani atafanya? Nani atafanya? Na hamwezi kupata. Alo, ikishakaa sawa shukeni hapo. Ikishakaa sawa. Halo, halo. Kwa ndugu zangu nasema nini? Tumekuja na ajenda ya no reforms no election. Kuzuia ujinga wote unaoendelea huu. Wa umaskini wa vijana, angalia. Wanaita bodaboda ajira. Mwambie Samia mweke mtoto wake pale. Si ajira ile, ama Kikwete mweke pale visiwani. Wote ukiangalia kuanzia Musoma, Tarime, Mwanza, Arusha, Songea, Lindi, Mtwara, barabarani kote siku hizi wamejaa vijana wanaendesha pikipiki. Mimi niliona hili tatizo nikasema, na bodaboda wanakumbuka, walisikia kauli yangu, nikasema wamefanya maskini, wanaumizwa kwenye hizo kazi. CCM wakapanda juu, ametukana bodaboda, ameita ni masikini. Kaambia acheni upumbavu nyie, wekeni watoto wenu kwenye bodaboda. Hawa vijana wanaamka asubuhi, Saa 11 anakimbia na pikipiki. Yuko pale kwa sababu hakuna viwanda, hakuna shamba, hakuna miradi, ana mahali pa kuajiriwa. Hebu niambie, huyu kijana unaweza kukuta baba yake ana shamba eka 500, eka 1000. Yaani mzazi wako anakuwaje na shamba hata eka 50, alafu kazi yako inakuwa ni pikipiki? Maana yake ni moja tu, hakuna msingi mzuri wa kujenga miundombinu katika kilimo na msaada kwa ajili ya shughuli za kilimo. Ndio maana kijana anauza, anaenda kuuza kando kando ya ziwa. Nilienda kule Koni, unauziwa kando kando ya ziwa shamba eka shilingi 200,000. Kijana anauza eka 15 milioni 3 kwenye maji. Anaenda kununua pikipiki akanja panda kutafuta 1000 kwa siku. Ardhi iko kwenye maji na rutuba. Yaani huyu kungekuwa na mipango mizuri ya uchumi, ni uwezeshaji, pampu, kilimo, masoko, huyu anakuwa tajiri. Anauza shamba eka 20 lililoko ziwani, ama huku kwenu kuna rutuba, apate pesa kununua pikipiki. Kila siku mnazika watu. Mimi hapa na msiba wa dadangu. Dadangu amefiwa na mtoto wake wawili wamekufa na pikipiki. Lakini angalia, waangalie baada ya miaka 20 hawa, sababu kila saa wamekunja mgongo hivi, wataumwa mgongo, na kazi wanaoifanya hawawezi kuweka hifadhi ya pesa kwa ajili ya uzeeni. Unaandaa wazee wa aina gani? Wagonjwa. Sasa sisi kazi yetu ni kuelimisha, na hakuna namna tunaweza tukasaidia nchi kama tutoi serikali madarakani. Namna kutoa CCM madarakani ni moja tu, kujenga umoja na mshikamano na ujasiri katika masuala ya uchaguzi. Tumesema hatutashiriki uchaguzi, sio tutasusa. Hatukuja hapa kuwashawishi msuse uchaguzi, tumekuja hapa kuwashawishi kwamba tutaungana kuzuia uchaguzi katika njia za haki na amani, ikiwezekana maandamano makubwa ambayo hayajawahi kutokea mpaka hapo serikali itakapoleta tume huru. Sasa hii tume naiongelea ni tume aina gani? Naomba watu watano, watu sita waje hapa na mama mmoja. Mama mmoja aje hapa na watu sita. Naomba watu sita simameni hapa. Alafu mimi nitauliza wazee wangu hapa na vijana na masela wangu kule. Sio masela, si sawa sawa. Alafu masela nitauliza, geukieni kule. Geukieni kule. Hebu shika hii. Asante. Mama yuko wapi? Naomba mama mmoja. Mama njoo, mama njoo, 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 njoo. Jipangeni sasa. Jipangeni hapa, msemi itakaa mbele. Nyinyi jipangeni hapa. Mama, hichi kitambaa na kitakata na kitakasa kwa jina la Yesu va. Kivae tu. Mfano. Ni mfano tu, kivae. Kivae kama anavyovaa Samia. Wewe sogea hivi. Kivae mama. Mama, nimekupenda unakichukia kabisa, lakini mfano tu. Leo utakuwa mfano wako utakuwa ni Rais Samia wewe. Vaa. Kivae, kivae kabisa kama Samia anavyovaa. Samia anavaa hivyo kwani? Funga kawaida, funga kawaida. Sasa huyu hapa tutamtolea mfano. Huyu ndio Rais Samia, Mheshimiwa Rais, nakusalimu. Huyu ndio Rais Samia, sawa? Sawa. Ni mwenyekiti wa chama gani? Na ni rais wa nchi gani? Na ni amiri jeshi mkuu. Ndio anaongoza amiri jeshi mkuu. Majeshi yote yanachukua amri kutoka kwa nani? Kwa rais. Ndio maana anaitwa amiri jeshi mkuu. Sasa Samia anamteua huyu kuwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Fanyeni pole pole wapendwa. Alafu huyu rais anamteua huyu kuwa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Si makada? Si mnaelewa? Alafu huyu mama rais anamteua huyu kuwa mkuu wa wilaya ya Butiama. Hii ni wilaya ya Butiama. Bunda, wilaya ya Bunda. Alafu vile vile anamteua huyu kuwa mkurugenzi wa halmashauri gani? Halmashauri ya Bunda. Alafu huyu ni mwenyekiti wa CCM wilaya ambaye ni bosi wake na nani? Na mkuu wa wilaya. Kwa sababu kwa katiba ya CCM Mkuu wa wilaya ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya Chama cha Mapinduzi. Si mnajua hicho? Naomba watu wawili. Alafu huyu ni mtendaji, yuko chini ya nani? Mkurugenzi. Unafahamu kamanda. Alafu huyu ni mwalimu, wanasimamiaga uchaguzi. Nyoka nyumba mtendaji hapa, kaa nyuma mtendaji. Huyu ni mwalimu, huyu ni mtendaji, ni mkurugenzi. Hawa wote wanawajibika kwa huyu. Alafu huyu kateuliwa na huyu, alafu huyu anafanya kazi chini ya mkuu wa wilaya, alafu mkuu wa wilaya bosi wake ni mwenyekiti wa CCM wa wilaya. Naomba watu wawili tena wa mwisho. Yo mzee. Asante. Asante, atosha tosha. Yo. Alafu huyu ni OCD. Na huyu ni afisa usalama wa taifa wa wilaya. Bosi wao ni huyu. Anajiita mkuu wa wilaya. Hajasomea masuala yoyote ya ulinzi na usalama. Anamshinda mkuu wa wilaya masuala ya ulinzi na usalama. Sasa huyu anamcontrol OCD, anamcontrol DSO, afisa usalama wa taifa wa wilaya. Sasa hii yote, hii mkurugenzi na mwenyekiti wa CCM, inaitwa kamati ya ulinzi ya usalama ya wilaya. Mkubwa wao nani? Mkubwa wao ni DC. DC ametolewa na nani? Na rais. Sasa sisi tunasema kwa timu hii yote huwa inajishughulisha na usimamizi wa uchaguzi. Mtendaji ndio anasimamia kwenye kata na diwani, si ndio? Mwalimu anakaa kwenye kituo kuhesabu kura, mwalimu anafanya kazi chini ya mtendaji kwenye kata yake, na vile vile mkurugenzi ni bosi, ndio anamlipa mshahara nani? Mwalimu. Alafu mkurugenzi anaingia kwenye kikao cha kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, anaingia kwenye kikao cha kamati ya siasa ya wilaya. Kwenye kamati hicho, huyu hapa mwenyekiti wa CCM, kwa sababu chama kimeshika hatamu, ni bosi wao wote. Swali moja, Simba na Yanga wakicheza, Manara akawa refari, huo mchezo utakuwaje? Umeelewa? Sasa swali moja, tukienda kwenye uchaguzi na sura hii, mama njoo, mheshimiwa njoo, mheshimiwa njoo, mheshimiwa njoo, sio tu kuvunjia heshima yako. Huyu tunamwambia hii timu sio huru, kwa sababu wote umeiteua wewe ni washikaji zako. Alafu kumbuka, kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, ya mkurugenzi, bosi wao ni Mchengerwa. Mchengerwa ni mkwe wa rais. Yaani Mchengerwa ameoa mtoto wa rais. Kiufupi ni hivi, masela wangu, Mchengerwa analala na mtoto wa rais kitanda kimoja. Yaani labda tufafanue vizuri. Sawa? Ndio hivyo, masela si umeelewa? Sasa tumemwambia mama, mheshimiwa, wewe si umeupiga mwingi? Si anasema kaupiga mwingi. Amwasikie mama kaupiga mwingi, mama matofali kaleta, mama maji kaleta, mama mama baba. Samia mama yenu nyinyi? Wewe mzee, Samia ni mama yako? Mama Samia mama yako? Kuna Abduli hapa? Hakuna. Samia sio mama yako, ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aheshimiwe kama rais, ashauriwe kama rais, afanywe kama rais, aonywe kama rais, na yuko juu ya watu, yuko yeye ameshika dhamana ya kutumikia watu kwa haki na wema. Full stop. Ndio kazi ya rais. Mkurugenzi sio bosi wako, OCD sio bosi wako, mkuu wa wilaya sio bosi wako, ni mfanyakazi wako. Ukiona Majaliwa anakula mezani na mke wake, kodi hiyo umelipa wewe huku Nyamswa. Sasa huyu mama anasema kaupiga mwingi, mama kajenga barabara, mama amewezesha wakina mama. Si mnaona mabango huko Mwanza? Mama ni mpatanishi, mama mama. Wakila mbunge akisimama kule bunge, mbunge wenu nani hapo kule? Mimi simjui, najuaje watu kama wabunge tulikuwa sisi. Ukisikia Lema unajua mwanaume kasimama. Mbunge tele kitu gani huyu? Mna mbunge nyie? Mnajua mbunge nyie? Hamna mbunge nyie. Mbunge ilikuwa sisi. Ukisikia Makinda anasema sasa namuita Mheshimiwa Mnyika alafu atafuatiwa na Mheshimiwa Lema. Ulikuwa unamuona Mizengo Pinda anaenda chooni. Sasa sijui alikuwa anaenda kunywa konyagi, sijui maji, lakini alikuwa akirudi alikuwa anakuja tofauti macho. Sasa huyu tunamwambia mama Yesu umefanya kazi bwana. Sasa Hatutaki, tunataka tume huru ya uchaguzi. Yaani tunachokitaka ni nini? Tunataka haki katika uchaguzi. Hawataki. Tukasema twende kwa wananchi tukaelimishe, tukubaliane. Hakuna mabadiliko ya sheria za uchaguzi, kanuni za uchaguzi, tusishiriki uchaguzi, tugomee uchaguzi na tufanye kila jitihada kuhakikisha kwamba uchaguzi ufanyike katika njia za amani. Wangapi wanaunga mkono? Sasa mama, rudisha vitendea kazi. Mungu akubariki sana mheshimiwa. Rudisha vitendea kazi vyangu. Asanteni sana wazee wangu. Jamani, mmeelewa? Lakini mheshimiwa mkuu. Sasa nasema nini? Nimwite ili niweze kumuita mwenyekiti wetu wa kanda. Nasema nini? Hii ndio hali tunaipinga. Sasa kuna watu miongoni mwetu peoples, baada ya kusema hatuingii katika uchaguzi, taasisi za dini wakina Sheponda, kanisa la KKKT, kanisa la Katoliki wakatoa matamko kuunga mkono ajenda yetu ya msingi. Umeelewa? Sasa ilivyokuja hivyo, CCM ikatengeneza dini ndani yetu, wakatokea watu wanaitwa G55. Umewasikia? Wale sio G55, ni wapumbavu 55. Sema wapumbavu 55. Wapumbavu 55. Sasa hao wanazunguka. Kiongozi wangu wa wilaya hapa atakuwa wamepewa pesa kuzunguka kila mahali. Wataanza mikutano ya hadhara hivi karibuni. Eti kile chama cha Chauma cha Rungwe eti kina helikopta na magari 20. Kimetoa wapi? Kilikuwa chama cha awali kile. Unajua sasa ile dili ya makaa na Nchimbi, sio? Maana yake nini? Chama kikuu cha upinzani tusipoingia kwenye uchaguzi, uchaguzi utakosa kitu kinaitwa uhalali, legitimacy. Ukikosa uhalali, Tanzania inaingia kwenye misukosuko na jumuiya za kimataifa. Kwa hiyo wanataka kuwa Chadema wazalishe chama kingine cha siasa, na ndio maana jana umesikia mtu mmoja mzee wa akili kabisa, huu mkutano mdogo kumpiga, nitaenda kumsema pale. Nafikiri nitamuita mpumbavu leo kwa mara ya kwanza Mtungi. Nitamuita mpumbavu Jaji Mtungi leo kwa sababu anafanya vitu vya kijinga kabisa katika ofisi yake. Jaji Mtungi kuna vitu amefanya, sababu mtavisikia, lakini tumesema hivyo amefanya yeye na wapambe wake, sisi tunaendelea na kazi. Mimi sihitaji title kufanya kazi hii, nahitaji afya kufanya kazi tu, nataka afya tu. Sasa kuna hivyo vyama vitaanza kutembea ili waingie kwenye uchaguzi, wanaambiwa hivi, tutawapa wabunge 20 na wabunge viti maalumu, nchi ionekane ina upinzani. Kwa hiyo hivyo vyama ni wachumba wa CCM. Kwa hiyo ukiviona vimekuja masala wangu ni demu wa CCM ya. Mnafanya nini people? Msiende kwenye mikutano yao. Mkienda kwenye mikutano yao mnajenga legitimacy yao. Wanapiga picha, wanaonekana wanakubalika. Hizo picha zitatumika kuiba kura kwamba hawa walikuwa wanakubalika. Hata wapiganaji wangu wakija hapa wakawapa hela, mmoja mkapa shilingi 10,000. Sikiliza, usiuze utu wako DJ, usiuze utu wako kwa shilingi 10,000. Yesu yuko magereza, hajaiba TV, hajafumaniwa na mke wa mtu, mguu wake mmoja ni mfupi, alipigwa risasi mwilini zaidi ya 16, kafanya operation kutoka hapa mpaka hapa 25. Yuko magereza kwa sababu ya kupigania haki ya nchi. Mimi toka nimeingia kwenye kazi hii nimeenda lock up zaidi ya mara 150. Nimeenda magereza mara nyingi. Nimeenda polisi mara nyingi, mahakamani mara nyingi. Si kwa sababu ya kupigania biashara ama mali zangu, ni kwa sababu ya kupigania watu na ustawi wa nchi. Wakati mwingine nyie mnatuangusha, nyie mnatulaumu sisi Chadema hamtoi matamko. Tumetoa matamko ya kutosha, tumeingia barabarani kwa ajili ya haki, nyie mmetusaliti kila mara. Mimi 2020 kimbia nchi, kimbilia Canada. Magufuli alikuwa anataka kichwa, sauti ya Bwana ikanijia, Lema, mchukue mama na mtoto uende naye mpaka nchi nitakao kuonesha, ukae huko mpaka nitakapokuambia. Sasa ungesikia sauti ya Bwana ungefanyaje? Usiende? Nikaenda zangu huko Canada huko. Yusufu mwenyewe aliambiwa mchukue Maria na mtoto Yesu chana mbuga, akaenda Misri. Baadaye akafa. Sasa na mimi nimekaa kule, sauti ikanijia, Lema, Yule aliyekuwa anataka roho yako na mtoto hayupo tena, yuko Chato amelala. Sasa unaweza kurudi. People, tuko hapa. Leo tuko hapa tumekuja kuongea, sawa? Wananchi msituangushe. Nyie wananchi msituangushe. Nimeweza kusema hivi, polisi. Nikiwasema nyie hapa ni wadogo sana. Na waonea. Msichukue amri ambazo zinaumiza watu. Nyie wenyewe ni watu wenye shida. Mishahara yenu ni midogo. Sisi ndio tunawasemea. Unamkuta yule binti pale, mama yule pale, baba kwao ni Songea, ameletwa Butiama ama Bunda huku, baadaye atapelekwa Kigoma, ataletwa Arusha, ana staff kama sergeant, anapewa milioni 14, milioni 20, kiinua mgongo. Anarudi kwao Songea, anauliza bei ya kiwanja bei gani mjini, anaambiwa milioni 50 kwa milioni 14. Ndio maana ukifanya utafiti polisi wote huwa wanakufa na pressure. Utasikia baba alikuwa anaangalia TV akasema anaomba maji, basi tulipokuja tukakuta baba amekufa. Si mnasikia story nyie? Alafu mchungaji anakuja anasema Bwana alitwaa na Bwana ametwaa na jina la Bwana. Sio polisi, sio Bwana. Bwana aliwaleta, CCM imewatwaa na jina la CCM libarikiwe. Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu sana. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kanda, karibu sana Mheshimiwa Ngoto, karibu sana. Karibu sana. Ndugu zangu, wakati Ngoto anakuja, mmeona nimevaa t-shirt ya Tone Tone, sio? Mmeona, sio? Tone Tone ni nini? Kila siku tukitembea kwenye mkutano wa kama huu tunatangaza namba yetu. Tone Tone ni mpango maalum wa chama chetu wa kuchangia chama hichi. Una 1000 na 2000, una 500. Tukipata watu milioni 1 wakatuchangia shilingi 1000 moja kila mwezi, watakuwa wanatupa bilioni 1. Wakituchangia 2000 kila mwezi ni bilioni 2. Kila mtu anaweza akatoa hela. Ni kukosa kipaumbele tu katika mambo ya msingi. Na nchi hii haina vipaumbele kabisa katika mambo ya msingi. Ndio maana unaweza ukawa na mgonjwa anatakiwa milioni 3 apone, ndugu zako hawatakupa hela. Siku akifa ndugu yako wa Marekani anatumia milioni 10 uje kumzika. Uboya huu. Tabia mbaya sana nchi yetu tunayo. Uongo? Si ndio leo? Akitokea kijana wako anataka kwenda chuo kikuu ana ada, ndugu zako watasema hatuna ada. Hatuna nini? Hatuna ada. Eh? Lakini ikatokea huyo mtoto akafa, ndugu yako mahali popote watakuja na maua na magari ya bei mbaya kwa sababu na mang'ombe. Hatuna kipaumbele katika mambo ya msingi, kwa maana hali yetu inazidi kuwa mbaya. Naomba mjenge utamaduni wa kuwa na kipaumbele katika mambo ya msingi. Hii Tone Tone ni mpango maalum wa chama chetu wa kumuunganisha kila mfuasi wa mageuzi na haki na chama chetu, kuchangia kila mwezi ama kila wiki angalau mara moja. Andika namba ya pesa. Andika. Na hapo unaweza ukajaribu, piga hata milioni, milioni 10, 100, piga tu, kwani nini? Eh? Mbona huko kwa manabii mnaendaga mnabaa pa mnapigwa pigwa hapo mnaziacha huko? Piga salani. 0744 44 69 69. Mama, mbona uandiki wewe nao? Hauna simu? 0744 44 69 69. Hii ni namba ya M-Pesa Chadema. Ukituma itaandika Chadema HQ, yani maana yake Chadema headquarter. Tunakuomba hata leo 500, 1000, 2000. Na jenge utamaduni. Ukiwa baa umeagiza ya kwanza ya pili, rusha tone tone kule. Tutatupatia mafuta, tutatembea. Heche leo anamalizia Musoma mjini, sisi tunamalizia Bunda. Kesho tunaanza Bariadi. Tarehe 17 tutakuwa kama. Tarehe 18 tuondoke hapa kwa Dar es Salaam. Tarehe 19 kwenye kesi. Tarehe 20 kikao. 21 tunaanza kanda ya kati. Ni safari ndefu, inahitaji pesa. Si ndio jamani? Tunaomba kila mtu ajali. Naone huu ni wajibu wa msingi. Maafande, hiyo namba najua mmeikariri kisisita nyuma kwetu. Mkifika nyumbani rusha tone tone na wewe. Mungu akubariki sana. Karibu mheshimiwa.
Mheshimiwa Katibu Mkuu na viongozi wenzangu, itifaki nimeizingatia. Watu wa Nyamswa, habari ya mchana. Mimi sina maneno mengi ya kuzungumza kwa sababu mimi ni mwenyeji na Mara nyingi nimezungumza hapa na nimekuwa nawaonya watu wa hapa kuwa wateja wa CCM. Mara nyingi nimewaonya, CCM imewafanya kama wafugaji wa kuku wa kienyeji. Nimewaambia hapa hapa kwamba mfugaji wa kuku wa kienyeji yeye anajua kufungua mlango tu asubuhi, na wewe unajua ni mfugaji wa kuku wa kienyeji. Unachojua kufanya ni kufungua mlango asubuhi. Ukishafungua mlango asubuhi, apate wapi maji, chakula apate wapi huyo kuku, atajua mwenyewe. Lakini akitokea mjomba wako, shangazi yako, mtoto wa dada, mtoto wa kaka yako akaja, unamfukuza huyo kuku. Lakini kuku akijifanya mjanja, unachukua mahindi. Wewe mfugaji unajua kama sio mahindi ni mtama. Eti unakuwa mkarimu, unaanza kumrushia huyo kuku kidogo kidogo, hauyarushi yote, unarusha kidogo ili kuku akufuate. Wakati huo unaambia mtoto chemsha maji, chochea kuni, na dakika ya mwisho, mahindi ya mwisho unayarusha ndani, unafunga mlango, unashika kuku, unachinjia binamu yako, mjomba wako na shangazi yako. CCM ndivyo ilivyowafanya watu wa Bunda vijijini na watu wa Bunda, imewafanya kama wafugaji wa kuku wa kienyeji. Leo tumesikia hapa, tumesikia taarifa ya katibu wa wilaya, watu zaidi ya 20, na hao ni wale ambao katibu amepata taarifa, wamepotea, hawajulikani walipo, na hakuna kiongozi yoyote mliyemchagua au aliyepo madarakani anaweza kuyasema hayo maneno. Hakuna diwani, hakuna mwenyekiti wa kijiji ambaye anaweza kuzungumza maneno ya watu kupotea. Lakini ukifika wakati wa uchaguzi, nyie ambao mmefanywa kama kuku wa kienyeji, atakuja hapa mgombea wa CCM, ataandaa siku ya kupiga kura, ataandaa hoteli na mandazi na chapati, na mtaenda kupiga kura mpaka mmeuliza amenipa nini. Kwa kuwa CCM amewafundisha hivyo, atakwambia utapita pale, utakunywa chai na andazi, ukapige kura, usema huyu ndio kiongozi, na utafika pale utaanza kuimba. Atakuja atakupa shilingi 5,000, atakupa 10,000, na utaanza kuimba Chadema hawamna, hawatupi chochote. Aona hawa wametuachia shilingi 5,000, shilingi 10,000. Kumbe hujui 10,000 uliyopewa, 5,000 uliyopewa, chai na andazi uliyopewa ni muhindi, umepewa unarushiwa uingie, haujui. Ndio maana baada ya kupiga kura hautapata mtu wa kukusemea matatizo yako. Ndio maana Chadema tumekuja, tunataka mbunge ambaye atatokana na kura zenu. Akipotea mtu mmoja bila kujulikana alikoenda, kwa kuwa yeye yupo kwa niaba ya Tanzania wa jimbo la Bunda Vijijini, atasimama bungeni, atahoji Mtanzania kwenye jimbo langu amepotea, leo ni siku ya 10, naomba serikali iseme yuko wapi. Lakini kwa sasa, kwa kuwa mlikula maandazi yake, mlikula shilingi 5,000 yake na mkanywa chai ya rangi, Hawezi kuhoji hayo mambo kwa sababu sio yeye mliyemchagua. Mkurugenzi ndiye aliyemtangaza. Niwaombe, kama tunataka kuona mambo yetu yanasikilizwa na viongozi, awe mwenyekiti wa kijiji, awe mwenyekiti wa kitongoji, awe diwani, lazima tuwe na tume huru ambao hao viongozi tukiwachagua wataenda kusema matatizo yetu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, wakati unakuja hapa kuzungumza, hii inaitwa Bunda Vijijini. Bunda Vijijini halmashauri yake inaitwa halmashauri ya Bunda. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ili upate huduma ya mkurugenzi, ili upate huduma ya mkurugenzi, yaani mtu wa Nyamswa ana shida ya mkurugenzi hapa, atavuka Bunda mjini. Lema, ulikuwa ujue hivyo. Ili mtu wa hapa apate, atafute mkurugenzi, ana mambo ya uhamisho, ana mambo ya nini, ana shida ya mkurugenzi, utavuka Bunda mjini, utaenda sehemu moja inaitwa Kibara. Huko ndio utaenda kupata huduma ya mkurugenzi. Makao makuu ya halmashauri hii, huduma zile za halmashauri hii, unavuka Bunda mjini unaenda sehemu moja inaitwa Kibara, zaidi ya kilomita 80 kutoka Bunda mjini. Kwa nini imepelekwa huko? Madiwani wa hapa Bunda vijijini waliwapa chai ya rangi, waliwapa 5,000. Hamwezi kuwahoji, sio wawakilishi wenu. Wangekuwa ni wawakilishi wenu mliowachagua, mungewauliza inawezekanaje tutoke Nyamswa tuvuke Bunda mjini twende Kibara, inawezekanaje? Lakini kwa kuwa ndio hivyo, mkienda kuongea nao anaweza kukukumbusha, unakumbuka nilikununulia chai? Na wengine wamama wanaletewa vitenge, vikanga. Nani akuletea kitenge? Kanga. Tena ile mterezo ya shilingi 4,000. Na mama anapita mtaani anasema sisi imeniona, imenipa kikanga. Ndiyo maana huduma kama hizi zinapelekwa mbali. Kwa niwaombe wa Tanzania wa Nyamswa, mambo mengi yamezungumzwa na viongozi hapa, na katibu mkuu mengine anakuja kumalizia, mtuunge mkono hawa wanao kwenu. Wengine wanasema tumetoka Chadema kwa sababu itaki uchaguzi. Waulizeni mwaka 2019 tulipokuwa tunataka kushiriki uchaguzi, 80% ya wagombea wetu wakaenguliwa, chama kikatangaza kujiondoa kwenye uchaguzi. Waulizeni, wakati Chadema 2019 imejiondoa kwenye uchaguzi, mbona mkuondoka Chadema? Waulizeni, mbona hawakuondoka? Waulizeni, 2020 Chadema ilipoingia kwenye uchaguzi ikasimamisha ubunge na udiwani, CCM na polisi na serikali wakaiba majimbo yote, kata zote. Walifanya nini? Waliondoka. Leo tunasema tunataka tume huru ya uchaguzi, wanasema sisi tunataka kugombea. Wamepewa pesa, waambieni wale pesa vizuri, wabakize zingine za kuendeshea maisha, lakini hawawezi kupata chochote kwa wananchi. Sawa sawa. Kunja ngumi nimlete katibu mkuu. Kuja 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 kuja. Mwenyekiti wa vijana wa taifa jana pale Serengeti alikuwa anawauliza kwamba, akiuliza ngumi iko wapi, unasema hii hapa. Sasa yule anayeogopa balozi wa CCM usikunje, balozi atakuona. Sawa sawa, usifanye nini? Balozi atakuona, akikuona atakuhoji. Sasa wewe unaogopa balozi usikunje. Kama uogopi balozi wa CCM, kuja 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 kuja. Iko wapi? Iko wapi?
Sema hii hapa iko wapi? Iko wapi? Ngumi iko wapi? Peoples. Mwisho, mnaona natembelea fimbo, inawezekana nikatoka hapa mkauliza mwenyekiti amekuwaje, mbona anachechemea? Sawa sawa, mimi sio mlemavu. Tarehe 24 mwenyekiti wetu wa taifa Tundu Lissu alikuwa aletwa mahakamani. Mliro, kuna mtu mmoja anaitwa Mliro, RPC kanda maalum Dar es Salaam, ambaye alistaafu mwaka 2023. Yaani hatakiwi kuwepo, lakini kwa sababu alikuwa hajajiandaa akaomba kuongezwa miaka mingine miwili, akazuia eti tusiende mahakamani. Sisi mnajua watu wa Mara, hizo katazo batili huwa tuzifanyii kazi. Kwa hiyo tulienda wapi? Mahakamani. Wahuni waliokuwa wamevaa nguo za polisi wakatukamata na kwenda kututesa, lakini bado tupo na hatujakata tamaa na tunaendelea kutetea haki. Bahati mbaya sana, huyu nilitaka huyu jamaa anayerekodi mambo ya polisi arekodi, ila akamwambia wewe wakubwa, hapa amezima simu yake, amejifanya kupokea tu simu. Sawa, karibu mkuu, karibu uzungumze na watu wa Nyamuswa, kisha tuelekee Bunda mjini. Peoples. Peoples. Waheshimiwa wananchi na waheshimiwa viongozi, leo huu ni mkutano wetu wa pili. Tulianzia Kiabakari pale jimbo la Butiama, tuko hapa Bunda vijijini, bado tunaelekea Bunda mjini. Kwa leo tuna mikutano mitatu. Ninashukuru sana viongozi waliozungumza kabla yangu, na niwashukuru vile vile viongozi wa chama mliosoma risala hii. Jambo kubwa ambalo limejitokeza katika risala mlioisoma ni kupotea kwa watu, watu kutojulikana wako wapi. Orodha ya majina imesomwa hapa, watu 19, na kabla sijapanda hapa likaongezwa jina lingine la mtu anaitwa John Feja, ndio John Feja, naye hajulikani yuko wapi. Watu 20 kwenye Bunda DC peke yake. Kwa idadi hii ya watu, nitumie jukwaa hili kutoa kauli kwa serikali, waziri wa mambo ya ndani, kwa jeshi la polisi, kwa Rais Samia, serikali kutoa kauli, hawa watu 20 wako wapi, na serikali kuhakikisha kwamba watu hao wanajulikana wako wapi, kwa sababu hawa ni binadamu, sio wanyama. Nyinyi watu wa Bunda DC, Mwenyezi Mungu amewajalia kuwa karibu na hifadhi ya Serengeti, hifadhi ambayo ingekuwa ni baraka ya utajiri kutokana na utalii na rasilimali zilizopo. Lakini kwa kwenu karibu na hifadhi, badala ya kuwa baraka, kwa sababu nyinyi mlistahili kwa kuwa karibu na hifadhi, fedha za utalii za Serengeti, mzunguko wa utalii wa Serengeti uihusu vile vile wilaya yenu.
Badala ya kuwa baraka, maeneo ya karibu ya hifadhi wananchi wanaishi, serikali inajali zaidi tembo ambao wakati mwingine wanatoka kwenye hifadhi wanakuja kwenye majumba ya watu. Serikali inawalinda zaidi tembo kuliko kulinda hata binadamu. Nitumie fursa hii kusisitiza, na taarifa hii tunakwenda nayo makao makuu kwenye kuingiza kwenye taarifa za watu mbalimbali waliopotea na kutaka hatua za kiserikali mpaka kieleweke. Ndugu zangu wa Bunda DC, nitumie fursa hii vile vile kuzungumza hapa Nyamuswa ambapo anatoka Jaji Warioba. Mosi, kumshukuru kwa niaba ya chama kwa kauli aliyoitoa karibuni ya kuitaka serikali ya CCM na CCM kusikiliza sauti za wananchi na kuisikiliza sauti ya Chadema. Na mzee Warioba alikwenda mbele zaidi akasema serikali na CCM na Chadema shughulikie matatizo ya kutokuwa na uchaguzi huru na haki kabla ya uchaguzi wa mwaka 2025. Sasa badala ya mzee Warioba aliyeitoa kauli kwa serikali na CCM, badala ya mzee yule kujibiwa na viongozi waandamizi wa serikali na hatua kuchukuliwa, sababu alikuwa waziri mkuu mstaafu, alikuwa makamu wa rais mstaafu. Jana juzi umeona serikali nzima inakwenda kwenye msiba walikuwa waziri mkuu ambaye waziri mkuu mstaafu na makamu wa rais mstaafu marehemu Cleopa Msuya, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema. Walimwaga Dar es Salaam wakaenda kumzika Mwanga Kilimanjaro. Rais akaenda, serikali kwa kubwa yake ikawepo Dar es Salaam, ikawepo Mwanga, pamoja na kuwa mzee Msuya alikuwa makamu wa rais na waziri mkuu mstaafu. Sasa serikali hii inataka kujionyesha kwamba inawajali mawaziri wakuu, makamu wa rais wastaafu wakiwa kaburini, lakini wakiwa hai inawadharau, kwa sababu baada ya kauli ile ya mzee Warioba siku zimepita, hakuna kauli yoyote iliyotolewa na rais, iliyotolewa na waziri mkuu, iliyotolewa na mamlaka za juu za kiserikali. Badala yake serikali ikamtuma msemaji wa CCM Amos Makalla, yule msema ovyo ovyo kila mahali anasema ovyo, mara aseme si Chadema imeenda kuleta na kusanya tone tone ikanunue virusi sijui vya mpox nje ya nchi. Anasema kauli za ovyo ovyo za uongo uongo. Badala ya kujibu hoja ya mzee Warioba, akatoa kauli ya dhihaka kwa mzee Warioba kwamba mzee Warioba kustahili kuzungumza kwamba kuna mgogoro hapa, kuna mazingira yanahitaji kuingiliwa kati. Amos Makalla akasema wao kama CCM na serikali hawana mgogoro, hawana mgogoro wowote. Na akaenda mbele zaidi akasema uongo, uongo kwamba anasema sisi CCM na Chadema tuko vizuri sana, tuna ushirikiano. Nataka kutumia mkutano huu wa Nyamuswa kuwaeleza wanachadema na kuwaeleza Watanzania, sisi tuna mgogoro mkubwa kweli na CCM, na mgogoro wa sisi na CCM na serikali ya CCM ni wizi wa uchaguzi wanaofanya kwenye chaguzi mbalimbali. Ni mgogoro mkubwa, sio mgogoro mdogo. Ni mgogoro wenye kuhitaji hatua za haraka.
Tulikuwa na mgogoro nao 2019 walipoingua wagombea. Tukawa na mgogoro nao 2020 baada ya wizi kwenye uchaguzi. Mwezi Machi mwaka 2021, Mwenyezi Mungu alipofungua ukurasa mpya katika nchi yetu, alipomtoa Rais Magufuli, tukawa na matumaini kidogo baada ya kauli za awali za Rais Samia kwamba tunaweza hawa, tukazungumza. Lakini kabla tujazungumza, Rais Samia akatumia mbinu ambayo ameitumia sasa kwa mwenyekiti wao, hiyo mbinu dhidi ya mwenyekiti Mbowe. Tunataka kudai katiba mpya. Rais akasema chokochoko za katiba. Mbowe akabambikwa kesi ya ugaidi, akakaa ndani miezi 7 8. Kama ambavyo sasa tumesema no reform no election, hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Lissu amebambikwa kesi ya uhaini. Baada ya wakati huo mwenyekiti Mbowe kutoka, pamoja na mambo aliyotutendea sisi, aliyekuwa mwenyekiti wakati huo, pamoja na aliyotutendea, mwezi Mei mwaka 2022 tukaamua kukubali kwenda kukutana na Rais Ikulu Chamwino, Dodoma. Mimi nilikuwa sehemu ya ujumbe tuliokuwa Ikulu pale. Tukaenda kukaa mezani, tunazungumza na rais. Tunamweleza rais, tuna mgogoro na serikali yako, tuna mgogoro na CCM, na mgogoro wetu sio wa Chadema, ni mgogoro wa wananchi. Wizi kwenye uchaguzi 2019, 2020. Rais akakiri kweli kulikuwa na matatizo uchaguzi wa 2019, uchaguzi wa 2020. Akatuambia tumweleze nini kifanyike. Tukamweleza hoja 11. Tulikuwa na ajenda 11, lakini mbili zikihusu masuala ya katiba na uchaguzi. Tukamweleza kuamua mchakato wa katiba uliokwama mwaka 2014 kwa sababu tayari tume iliyoongozwa na Jaji Warioba ilishakusanya maoni ya wananchi, ikatengeneza mpaka rasimu ya katiba, lakini nyinyi mkaharibu mchakato. Endeleza mchakato wa katiba. Tukamweleza uendelezwe namna gani, ratiba iweje, vyombo vipi, mchakato wa katiba ukamilike kwa haraka kabla ya uchaguzi wa 2024 na 2025. Rais anasikiliza. Tukamwambia, lakini kama nyinyi watawala wa CCM na serikali kiwa mnachelewesha mchakato wa katiba kwa sababu 2022 ni karibu na 2024, uchaguzi wa vijiji, vitongoji na mitaa, lazima wakati huo huo tuanze vile vile marekebisho ya katiba iliyopo na sheria na kanuni katika masuala ya uchaguzi, ili katiba mpya ikichelewa, walau kupitia marekebisho ya katiba na sheria kuwe na uchaguzi huru na haki. Rais akasikiliza. Baadaye rais akasema basi tuunde timu ya mazungumzo. Timu ya CCM iundwe na serikali upande mmoja, upande wa pili timu ya Chadema. Wakateuliwa watu watano upande wao, sisi tukateua watu watano. Mimi nilikuwa sehemu ya hiyo timu ya watu watano. Tukakutana, tukazungumza kwa mwaka mzima, kwa nyakati tofauti tofauti, sio kila siku, kwa awamu tofauti tofauti, mara chache, lakini kwa urefu wa mwaka. Tukawaeleza kabisa kipengele kwa kipengele kwamba bana, tunataka turekebishe katiba ibara 74(1), tuondoe mamlaka ya rais kuteua mwenyekiti, mkurugenzi wa tume, wajumbe, tufute ibara ya 74(5) ya katiba inayompa mamlaka rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM wakati wowote kuiondoa tume ya uchaguzi, inafanya tume isiwe huru. Rekebisha ibara ya 74(10) ya katiba ambayo inasema kwamba tume katika wilaya, katika kata, katika mitaa, tume inaposimamia uchaguzi inawajibika kuwatumia watumishi wa umma. Tukasema futa hiyo kwenye katiba, weka kwamba tume itaajiri watu wake huru kusimamia uchaguzi. Tukawaambia nenda ibara ya katiba 74(12) inayoipa kinga tume kwamba tume hii hata ikiengua wagombea, ikizuia upinzani kufanya kampeni, huwezi hata kuishtaki mahakamani.
Nikamwambia gusa katiba, angalia ibara ya 41(7), ibara ya katiba inasema kwa katiba ya Tanzania matokeo ya urais yakitangazwa huwezi kwenda kuyapinga hata mahakamani, mahakama imezuiwa. Na tume inaweza kutangaza matokeo feki kwa sababu inajua hakuna chochote unachoweza kufanya baada ya matokeo kutangazwa. Tukawaeleza marekebisho gani, hoja kwa hoja kwenye mazungumzo. Baada ya mwaka mmoja wa mazungumzo, tukabaini kwamba CCM na serikali yake hawataki kabisa marekebisho ya kikatiba na kisheria ya kuwezesha uchaguzi huru na haki. Katika hali hiyo, sisi tukawaambia ile timu ya mazungumzo ya watu watano ambayo ilikuwa na mawaziri, ilikuwa na viongozi wa CCM wakiongozwa na aliyekuwa makamu mwenyekiti wao Kinana. Sisi timu yetu ilikuwa inaongozwa na aliyekuwa mwenyekiti wetu Freeman Mbowe. Tukawaambia hatuwezi tena kuendelea na mazungumzo na nyinyi. Tukawaambia wakati huo, kama nyinyi tunaozungumza na nyinyi mnakataa mabadiliko, mtu pekee wakati huo tukawaambia tunataka kusikia kauli yake, na sio kauli tuna hatua, ni rais. Turudi tukutane naye ili tuharakishe marekebisho. Badala yake hatukurudi tena. Katikati hapo serikali ya Rais Samia ikasaini mkataba mbovu kweli juu ya bandari zetu, tukaingia mgogoro mkubwa zaidi na serikali na CCM kwa sababu ya kuuza rasilimali za nchi, na hatimaye hofu yetu ikadhihirika tarehe 27 Novemba 2024 wakaiba uchaguzi kweli kweli kwenye serikali za mitaa. Katika hali hiyo tuliamua tarehe 2 na 3 mwezi Disemba, tamko likitolewa na aliyekuwa mwenyekiti wakati huo, Mwenyekiti Freeman Mbowe, kwamba bila mabadiliko hakuna uchaguzi, no reforms no election. Ndio msimamo ambao tuliuchukua. Sasa huu ni msimamo wa kuingia kwenye mgogoro na watawala, mgogoro mkubwa sana. Wao wanasema huu msimamo wa bila mabadiliko hakuna uchaguzi ni msimamo wa viongozi tu wa juu wa Chadema. Sisi tunasema ni msimamo wa viongozi wa Chadema, sio tu wa juu, ni msimamo wa mkutano mkuu wa chama uliokaa tarehe 21 mwezi Januari mwaka 2025. Lakini sisi tunachukua msimamo huo kwa niaba tu ya wananchi, kwa niaba ya wananchi. Wao wanasema ni kauli yenu Chadema, sisi tunasema hii ni ya wananchi. Sasa ili kuthibitisha kwamba hii kauli ni ya wananchi, wangapi mnaunga mkono kwamba no reforms no election? No reforms no election. Nikisema no reforms nasema no election. No reforms. No reforms. No reforms. Shukrani sana. Nawashukuru kwa kauli hii. Na nashukuru kwamba kauli hii, uamuzi wenu huo, sauti yenu hiyo mmeipaza chini ya mti huu wa kihistoria, mti wa Mongwe. Mongwe, mti huu wa kihistoria Mongwe. Nilipokuja hapa niliuangalia mti na nilivyoona mlivyoketi, nikaona kwamba huu mti huu lazima utakuwa pekee kidogo. Nikauliza jina lake, nikapata jina, lakini kile kibao pale sikuweza kukisoma. Sasa ili nijifunze zaidi, kama kuna mtu anaweza kusoma pale kwa sauti kidogo, Omongwe. Alafu kuna maneno yameandikwa nini pale? Kama mnaweza kusoma kwa sauti, kuna maneno pale. Una zaidi ya miaka 400. Mti mtakatifu una zaidi ya miaka 400. Mti mtakatifu. Na mwingine amesema alikaa Mtemi Makongoro, Mtemi wa Waikizu. Huu mti huu kwa historia yake ya miaka 400, huu mti peke yake, kama halmashauri ya Bunda DC ingeunganisha utalii wa Serengeti Utalii wa kwa Nyerere Butiama na mti huu hapa Nyamuswa hapa, serikali ya kijiji, serikali ya kata ingepata mapato mengi sana kutokana na mti tu. Yaani hii ni rasilimali kubwa sana. Lakini huu mti huu ni kielelezo cha maamuzi. Unajua demokrasia na utawala wa watu ni jambo ambalo watu wanafikiria lilianza tu Ugiriki huko Athens, ambapo neno demokrasi lilitoka, ambapo watu walikuwa wanakaa sokoni, watu wachache wanaamua kwa pamoja. Lakini kwa Afrika vile vile demokrasia ilianza toka wakati wa machifu. Sasa machifu walikuwa wanakaa wanaamua watu, kuna mabaraza yao. Chifu Makongoro alikuwa anakaa huko. Katika demokrasia ya vyama vingi, katika demokrasia ya uchaguzi, mambo ya chifu mmoja wa juu peke yake kuamua kwa niaba ya watu yamepitwa na wakati. Sasa ni wakati wa nyinyi wenyewe wananchi ndio kuwa machifu. Hongereni kwa kukalia kiti cha uchifu na kuunga mkono no reforms, no election. Sasa katika kiti hicho hicho, katika mti huo huo takatifu, mti wa Mongwe wa miaka 400 mliokalia, nataka kuwauliza swali la pili au kueleza swala la pili. Sisi tumewaambia pamoja na kuwa mmechelewesha mabadiliko muda wote, mmekwamisha mchakato wa Jaji Warioba wa katiba mpya. Kama ungekamilika wakati ule, haya matatizo tusingezungumza hapa. Lakini mmekwamisha mchakato wa marekebisho kuanzia mwaka 2021, mmekwamisha 22, mmekwamisha 23, mmekwamisha 24 kwa kupeleka miswada mibovu ya sheria mnayoita tume huru wakati sio huru. Mmechelewesha. Sasa hawa waliochelewesha mabadiliko sasa mwezi Mei wanasema hivi, muda hautoshi kutoka sasa mpaka kwenye uchaguzi kufanya mabadiliko ya kuwezesha uchaguzi huru na haki. Sisi tumewaambia kama kisingizio chenu ni muda, tuko tayari uchaguzi usogezwe mbele mpaka kwanza mabadiliko ya kikatiba na kisheria yafanyike kuwezesha uchaguzi huru na haki. Sasa tulikwambia hivyo, wao wanasema kwamba wananchi wanataka uchaguzi kwa sababu wamejiandikisha kupiga kura na wananchi wanataka uchaguzi mwaka huu. Sasa niwaulize Nyamuswa na jimbo la Bunda DC, Bunda vijijini na halmashauri ya Bunda DC kwa ujumla wake, wangapi mko tayari hata uchaguzi uahirishwe, usogezwe mbele, usogezwe mbele mpaka kwanza marekebisho, mabadiliko yafanyike ya kuwezesha uchaguzi huru haki? Vidole viwili juu, vidole viwili juu, kama unaamini kwamba uko tayari uchaguzi usogezwe mbele mpaka kwanza ufanyike mabadiliko ya kuwezesha uchaguzi huru haki. Asante sana. Nawashukuru kwa uamuzi huo wa pili chini ya mti mtakatifu wa Omongwe. La tatu, CCM na serikali yake, kwa sababu wana dhamira ya kuiba uchaguzi, wanakataa marekebisho ya kuwezesha uchaguzi huru haki, wanakataa reforms. Wakaamua sasa ili wasonge mbele, Chadema imeweka msimamo wa no reforms no election. Wao wakaamua kwamba wasonge mbele na vyama vingine ili kuidanganya jamii ya kimataifa kwamba kuna demokrasia Tanzania. Wakaita vyama Dodoma na wakapiga na sisi, wakaita vyama vyote 19, wakaweka masharti na sharti kwamba kila chama katibu mkuu aende Dodoma kusaini maadili ya uchaguzi. Yaani tume isiyo huru, tume yenyewe haina maadili, eti inaandaa maadili ya uchaguzi, inaandaa kanuni mbovu za uchaguzi. Vyama vingine vikaenda, CCM ikaenda ikasaini, Vyama 17 vinavyojiita vya upinzani vikakubaliana na msimamo huo wa CCM, makatibu wakuu wao wakaenda kusaini. Katibu mkuu wa Chadema, kwa sababu najua msimamo wa wanachadema wenzangu ni no reforms no election, na msimamo wa wananchi ni kutaka mabadiliko ya kiuchaguzi, kutaka uchaguzi wa haki. Katibu mkuu wa Chadema sikwenda Dodoma kusaini hayo maadili. Sasa baada ya kusaini maadili tarehe 19, tarehe 12 mwezi Aprili, ile vita ambayo walishaianzisha toka mara baada ya mwenyekiti mpya Lissu kuingia na makamu mwenyekiti Heche, ya kutaka kumuondoa katibu mkuu na manaibu wake, ya kutaka kumuondoa wajumbe wa kamati kuu walioteuliwa wakina Mheshimiwa Lema, mwanasheria Rugemeleza Nshala na wajumbe wengine wa kamati kuu. Vita tulikuwa tunakwenda nayo, wakasema sasa watawala hao chini ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa wakaanza mkakati sasa, na wakaongeza nguvu zaidi kwamba huyu katibu mkuu ambaye hajasaini maadili tufanye kila njia tumuondoe, ili wapate nafasi ya kuweka katibu mkuu wanayemtaka, wanayeweza kumburuza wanavyotaka. Si kama tumeelewana? Mimi nashukuru Mheshimiwa, uliuliza wananchi hapa na wananchi wakaonyesha msimamo kwamba mngependa niendelee kutumikia kama katibu mkuu, si ndio? Si ndio? Wakati wanasema niendelee na majukumu yangu ya ukatibu mkuu tu, niendelee na wajibu ninaoendelea nao. Asanteni sana. Sasa nawashukuru kwa imani hiyo. Sasa hivi vyama hivi vinavyojiita vya upinzani vilivyosaini maadili vitakuja kwenu vikiwashawishi kwamba shirikini kwenye uchaguzi, viungeni mkono. Ninaomba wananchi wa Bunda DC, na hivi vyama hivi vimetengenezewa, chama kimojawapo kimetengenezewa mkakati na dola na mfumo wa serikali kwamba kisaidiwe kuwarubuni baadhi ya watu wachache, wasaliti wachache, wahamie kwenye chama kimojawapo kidogo cha upinzani, ili wakija vitakuja kama vingine, kitakuja na hicho chama ambacho baadhi ya viongozi wake watakuwa ni waliokuwa viongozi wa Chadema, kuambia Chadema imekosea, shirikini uchaguzi. Mimi niwaombe kama ambavyo mmeonyesha msimamo wa no reforms no election, msiwasikilize, msiwaunge mkono. Kwa nini? Kwa nini? Waahirishe uchaguzi, si ndio? Kwa hivyo vyama vikija vibaya, sisi msimamo wetu uchaguzi uahirishwe, nendeni huko, tuko pamoja na Chadema. Wangapi mtawaambia ondokeni huko, ondokeni huko, ondokeni huko? Nashukuru sana Waikizu wa Zanaki wote mliopo hapa, asanteni sana. Mna kila sababu ya kuchukua misimamo hiyo, kwa sababu Tanzania inahitaji mabadiliko. Tanzania inahitaji haki. Na mabadiliko na uchaguzi, mabadiliko na haki vitapatikana iwapo kwa pamoja tutashirikiana kuiondoa CCM madarakani. Na nyenzo, njia ya kuiondoa CCM madarakani ni uchaguzi huru na haki, ili tupate uongozi, uongozi ambao utawaongoza wananchi kutatua kero ya maji Bunda DC, uongozi utakaoongoza wananchi kuhakikisha kwamba maslahi ya walimu yanaboreshwa, sio mazingira ya sasa ambayo maslahi ya walimu ni duni kwa kiwango ambacho baadhi ya shule wazazi wanalazimishwa kulipia sehemu ya mishahara ya walimu. Uongozi mpya ambao utahakikisha kwamba katika zahanati, katika vituo vya afya kuna madawa, kuna madaktari, na sio uongozi wa sasa ambao zahanati zetu, hospitali zetu za umma zimegeuzwa kuwa ni vituo vya kuandika dawa, alafu mtu akatakiwa kwenda kwenye maduka ya dawa kwenda kununua. Uongozi ambao utahakikisha fedha za TASAF ambazo zimeletwa Tanzania zikiwa ni za mkopo tunaoulipa watu wote bila kujali vyama, pesa zikiwa ni kwa ajili ya kaya masikini, kweli zinawanufaisha kaya masikini na sio wajanja wachache wa CCM hapa Bunda DC. Uongozi ambao utashughulikia mambo ya wananchi na sio uongozi kama wa diwani wa CCM wa Hunyari ambaye nilipofika hapa nimeelezwa amepora eneo la wananchi ekari 598. Kiongozi anayetakiwa kuwatetea watu, kiongozi anayetakiwa kusimamia maslahi ya watu, kinyume chake kiongozi ndio anakuwa mporaji wa rasilimali za watu. Ndugu zangu Wanyamuswa, nataka nimalize tu kwa jambo moja ili mturuhusu twende Bunda mjini. Nilipofika hapa niliketi pale, nilipoketi nikageuka huku pembeni, nikakuta kijiwe cha Simba pale, nikakuta kuna kijiwe hapa, nikakuta kuna kijiwe hapa hakina maandishi, lakini juu kina bendera ya Chadema. Sasa nikataka kujua hiki kijiwe hiki ni cha Chadema au kijiwe cha nini eh? Mwenge ulilala hapa. Kwa ni jiwe la wale wakimbiza moto eh? Sasa kile kijiwe pale kimeandikwa kijiwe cha CCM, si kimefunguliwa na mwenyekiti wa CCM, si UVCCM. Peoples, eneo hili la mto la mti Omongwe ni eneo la pekee sana, ni eneo la kihistoria. Sasa kwa heshima ya ujio wetu hapa, kwa heshima ya ajenda ya no reforms no election, ambayo kwa pamoja leo sisi wananchi ndio machifu tumeamua, na hii ni kwa mujibu wa katiba. Pamoja na kuwa katiba ya mwaka 77 ni mbovu, lakini ukienda kuisoma katiba hii ya 77 mbovu, ibara ya 8 ya katiba inasema mamlaka na madaraka ni ya wananchi. Serikali itapata mamlaka yake kutoka kwa wananchi. Lengo la serikali linapaswa liwe ustawi wa wananchi. Kwa hiyo katiba ibara ya 8 inasema mamlaka ni wananchi. Kama mamlaka ni ya wananchi, chifu ni mwenye mamlaka. Kwa nyinyi wananchi ndio machifu wenye mamlaka. Na sisi Chadema tunaamini hilo, tukaliingiza kwenye katiba yetu ya chama. Ukisoma ibara ya 3(1) ya katiba ya Chadema, Chadema ndio chama pekee ambaye tumetamka ndani ya katiba ya chama kupitia falsafa yetu ya nguvu ya umma, People's Power, kwamba nguvu ni ya wananchi, nguvu ni ya umma, wananchi ndio wenye mamlaka, rasilimali za nchi zinapaswa kuwanufaisha wananchi. Kwa hiyo sisi tumeitekeleza kwa vitendo, ingiza kwenye katiba ya Chadema, na ndio maana tunaomba watu wakati wote watuunge mkono. Sasa nimefika hapa eneo hili la kihistoria, nimeona kuna simba hiki, sasa nimejua ni kijiwe cha Mwenge, kile ni cha CCM. Nataka wananchi muamue. Wangapi mnasema hapa kunahitajika kuwa na kijiwe cha Chadema hapa na kiandikwe kabisa no reforms no election, si ndio? Vile viwili juu, kama wanataka hapa kuwa na kijiwe cha Chadema vile vile eneo hili na kiandikwe no reforms no election, sawa sawa.
Sasa ndugu zangu, kwa sababu mmeamua nyinyi wananchi kwamba sasa kuwe na kijiwe cha Chadema hapa, ninawaomba sana, huwa naomba kopo pale kidogo. Shukrani. Mimi nitaomba nije huko na nikija huko angalau na mimi nipate wasaa wa kusogelea mti huu, na nitapita huko na nitaomba mdondoshe tone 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 tone, matone mtakaodondosha leo hapa, pamoja na kutuchangia sisi viongozi kuendelea na safari na mapambano ya haki, kuichangia Chadema kwenye gharama za kesi za Tundu Lissu na kadhalika, kutakata mgao hapa wa kuhakikisha kwamba kunajengwa, kunakuwa na jiwe hapa la kumbukumbu la Chadema na bendera ya Chadema na liandikwe no reforms no election. Sawa sawa, tunakubaliana eh? Nawashukuru sana. Sasa naomba nipige muziki wakati napita, tone tone, naomba michango yenu.